Naam, hii ni TFF TV katika muda mzuri kabisa, muda mwafaka kupata elimu pamoja na mambo mengine katika mpira wa miguu. Hivyo usikae mbali na TV yako na unaweza kuongeza sauti ili tuweze kusikilizana vizuri zaidi. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, karibu. Naam, leo hii katika TFF TV tunaendelea na elimu lakini pia utakumbuka kwamba huko kipindi cha nyuma tumewahi kufanya kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya doping, masuala ya dawa za kusisimua misuli kwa wanamichezo. Ni mada ambayo tumekwisha wahi kuizungumza, lakini bado kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya eneo hilo. Kwa hiyo tunaendelea kupeana elimu katika eneo husika, na nipo hapa na Dr. Alfred Amede ambaye ni mtaalam katika eneo hilo la tiba, ambaye ni daktari kwa professional yake, lakini pia vile vile amekuwa akifanya kazi pamoja na CAF na FIFA katika eneo hilo la doping, lakini katika masuala ya mifupa pia ni mtaalam katika eneo hilo la mifupa, ambako hiyo ni mada nyingine ambayo tutaitengea wakati nayo tuje kuidadavua vizuri, lakini kwa leo tunaendelea na eneo hilo la dawa za kusisimua misuli. Dr. Amede, karibu.
Asante sana, asante sana Bwana Mario. Nashukuru kuwa hapa kwa awamu nyingine tena, tukiendelea kuwaelimisha Watanzania na hasa wana michezo kuhusiana na dawa za kusisimua misuli ambazo zimezuiwa kupitia mashirikisho mbalimbali ambayo yote yako chini ya WADA ambayo tunaita ni World Anti-Doping Agency, ikifanya kazi na mashirika mbalimbali. Kwa lengo kuu la hawa agency hii ni kuweza kuboresha afya za wachezaji na vile vile kuleta tunaita fair competition, yani ushindani ulio sawa katika ngazi zote.
Wanasema kwamba unaposhiriki kwenye mashindano yoyote ya kimataifa, maanake ni kwamba ili kuweka level sawa, kunakuwa na hizo mambo za doping, kuangalia dawa za kusisimua misuli zimo au hazimo.
Ndio, katika kila level sasa international games wamekuwa wakiweza kufanya control test tunaita katika ngazi mbalimbali, na pia kwa kuchagua wachezaji mbalimbali tunaita random selection. Kwa hiyo wakati wa mechi au nje ya mechi, maana yake tuna aina mbili za utafiti au niseme test.
Kuna jambo ambalo nataka kujifunza ambalo pia bila shaka mtazamaji naye atajifunza kupitia hapo. Mchezaji anapopata adhabu, kwa maana ya adhabu kubwa ya kadi nyekundu, mara nyingi naona huwa pia mnamdaka mchezaji ambaye anapewa kadi nyekundu. Kwa nini mchezaji anapewa kadi nyekundu?
Nashukuru kwa swali zuri. Umekumbuka scenario ya Zanzibar ile. Yeah, ni moja ya taratibu na tunaita zile anti-doping regulations. Kwamba mchezaji anapokuwa wewe DCO sasa unapokuwa umespot unusual behavior, tabia isiyokuwa ya kawaida ya mwanamichezo au mchezaji wakati wa mchezo husika, lazima aingie kwenye grupu la kufikiriwa kufanyiwa doping, kwa sababu tayari ana tabia isiyokuwa ya kawaida. Maana yake atapokuwa na mchezo ambao sio wa kawaida ambao umepelekea yeye aweze kupewa adhabu ya kadi nyekundu, maana yake anatakiwa achukuliwe pale pale apelekwe kwenye chumba cha test. Maana yake hata kama atakuwa hakuwa kwenye orodha ile list ya wachezaji ambao watafanyiwa doping kwa siku hiyo, yeye akishapata kadi nyekundu tayari tunaona kuna unusual behavior, tabia zisizo za kawaida. Hivyo itampelekea tunamweka kwenye chumba, lakini haendi kufanyiwa moja kwa moja. Mara nyingi wanasema natakiwa tumpatie dakika 5 mpaka dakika 10.
Tutakuja hapo kwa nini sio moja kwa moja. Nataka kuelewa kwanza hapo mwenye kadi nyekundu kwamba inachukuliwa ni kama unusual behavior, si ndio?
Unusual behavior, tendo lisilo la isiyo ya kawaida.
Kwamba tabia isiyo ya kawaida.
Lisilo la kimichezo.
Lakini si inawezekana tu ikawa ni kadi nyekundu ya kawaida tu.
Inaweza ikawa kawaida, lakini inaweza ikawa hata ni faulo ya kimbinu, lakini tayari inakuwa ni hatari kwa mwingine. Maana paka unapata kadi nyekundu, maana yake ni mchezo ambao haukuwa wa kiungwana. Sasa kama mtu anakuwa sio muungwana, maana yake lazima tuanze kuangalia pengine concentration ndogo ya mchezo au amepaniki kimchezo. Pengine kuna vitu anatumia
Oh,
vinamsababisha anakuwa vinamsumbua, pengine vinamletea panic disorders.
vinamuendesha.
Kwa nini ana panic? Labda anakuwa na hasira badala ya kufurahia mchezo. Tunafahamu kwamba wakati wa mchezo pia mtu anaweza akapata panic kutokana na hali ya mchezo inavyoendelea, lakini tunategemea kwamba ata maintain ile sport behavior ya kawaida. Lakini ikitokea mchezaji anakuwa ana tabia zisizo za kimichezo na kupelekea kupewa adhabu, maana yake tunamfikiria akae kwenye eneo hilo. Na nitaendelea kusema kwamba unapomchukua mchezaji ambaye amepewa adhabu ya kadi nyekundu, akienda chumba cha kufanya vipimo, haendi kuchukuliwa moja kwa moja.
Sawa.
Anatakiwa ukae naye kwa muda usiopungua dakika 10 mpaka 15.
Hii kadi nyekundu maana yake ni muda wowote. Kwa mfano mechi imeanza tu, ndani ya dakika 2 tu kadi nyekundu.
Wakati mchezo ukianza, hata hiyo sekunde ya kwanza anakwenda doping room, anakwenda doping control room. Utaenda ukakaa naye
Na anakwenda moja kwa moja baada tu ya
moja kwa moja, naruhusiwa kumchukua moja kwa moja. Hata kama nimesahau, general coordinator wa mchezo atakuwa pale, anaweza akakupigia simu ikitokea labda hujafika uwanjani, kwenye field of play, labda bado uko ofisini mchezo wakati unaanza, muda ule ule anakupa taarifa kwamba kuna red card ya mchezaji jezi namba fulani.
Kwenye eneo. Kwani nyinyi mnatakiwa kuwa wapi wakati mchezo unaendelea? Unatakiwa kuwa ofisini au na nyinyi ni sehemu ya kufuatilia mchezo?
Ni sehemu ya kufuatilia mchezo.
Kwa maana nyinyi DCO mnafuatilia pale uwanjani au kwenye TV?
Ndio maana moja ya sifa ya chumba cha doping control lazima kiwe kina TV. Moja ya sifa yake moja, ambapo mchezo utakuwa unaendelea kuonyeshwa hata mimi nikiwa ofisini. Hiyo inakuwa namba moja. Namba mbili, wakati wa mchezo tuna watu wanaitwa chaperones, ambao mara nyingi tunachukua idadi ya watu 4. Kwa nini wanne? Kwa sababu mpaka sasa asilimia kubwa tunachukua wachezaji wanne katika mchezo mmoja. Maana yake wawili timu A, wawili timu B.
Wawili kwa wawili.
Maana yake chaperone wakishakuwa wanne, kila mtu anaweza kumonitor mchezaji wake. Namba mimi nikipewa namba 2, mimi namwangalia namba 2 tu. Hata baada ya mchezo ukiisha, ikitokea mchezaji namba 2 ambaye ndio wa kwangu mimi nitakuwa nimepewa, kwa mfano amekuwa mchezaji bora, anapewa zawadi. Sio lazima avutwe kwenda kwenye chumba, hapana. Mimi kwa sababu ni mchezaji wangu nitakwenda kusubiria pembeni kama atafanya interviews. Ikitokea ni finali anashangilia ubingwa, mimi nitakuwa namwangalia tu, lakini namba 2 tu, mimi huyo huyo namba 2 wangu huyo, yeye mpaka amalize shughuli zake zote bila kumuingilia, bila kuingilia utaratibu wowote wa mchezo.
Unamsubiri tu.
Wewe utakuwa pembeni unaangalia namba yako mchezaji huyo huyo. Yes, kwa hiyo mimi naweza nikawa ofisini, lakini na wasaidizi wangu wanaendelea kule na wao wanajua hiyo taratibu. Ikitokea mchezaji amepata kadi nyekundu, basi na mimi sipo pale eneo la tukio, wao wanapaswa pia kumchukua na kumleta chumba cha doping control ambako mimi naweza nikawa nipo nikiendelea kufuatilia mchezo. Na mimi pia nikiona mchezo amepata kadi nyekundu nitasogea kwenye tunnel.
Hawa wasaidizi wako chaperone, wanapewa namba za mchezaji kumfuatilia wakati upi?
Ndio. Hiyo ni mipango sasa anaweza akaamua DCO wa mchezo. DCO wa mchezo. Wengine anaweza akapewa wakati, itategemea sasa yale majina yamekuja wakati gani. Maana yake ni kwamba yanaweza yakaja sali moja kabla ya mchezo, yanaweza yakaja wakati mchezo unaendelea au umekaribia kuisha. Kwa hiyo ikitokea kwa namna yote unapokuwa tayari umepata idadi yako husika, basi unaiwasilisha kwa mashaperones wako. Tayari wanakuwa wanaendelea kumonitor wachezaji ambao wako pale.
Bado nina swali hapo kwa chaperones, namna ambavyo Wanachukua hao wachezaji.
Ndio.
Tutarejea baada ya muda mfupi, wacha tupate mapumziko kidogo, alafu tutarejea kuendelea hapo. Mtazamaji wa TFF TV, tunaendelea na somo katika eneo la doping, na leo tunaendelea kuzama zaidi mchezaji anapopewa adhabu kubwa kwa maana ya kadi nyekundu, moja kwa moja anachukuliwa kwa ajili ya kwenda kwenye vipimo vya dawa za kusisimua misuli kwa maana ya doping room. Tutarejea kuangalia kiundani zaidi katika eneo hilo. Naam, tumerejea tena. Kama ndio kwanza unawasha TV yako ama umebadili channel kuingia kwenye channel hii, hii ni TFF TV na bado tunaendelea na somo katika eneo la doping. Dawa za kusisimua misuli ndio jambo ambalo tunalitazama tukiwa na mtaalamu kabisa katika eneo hilo, Dr. Alfred Amede. Tulikuwa tunazungumzia hapo hawa chaperones kwa maana ya wasaidizi wako wa uwanjani ambao wanafuatilia wachezaji. Nilikuuliza kwamba wanapewa majina saa ngapi, kwa maana ya kwamba kwa mfano wamepewa mfuatilie namba 3 na namba 2 au namba 3 na namba 11, vyovyote inavyokuwa. Ikaja kujitokeza hapo mbele mchezaji aliyepewa kadi nyekundu hayupo kwenye namba zile ambazo chaperones wamepewa.
Mchezaji kama amepewa kadi nyekundu na hayupo kwenye orodha ambayo imekwisha kutolewa kwenye mfumo, vile vile kama nilivyosema awali, anakuwa tayari yuko kwenye kigezo kimojawapo
Cha kuchukuliwa.
cha kwenda kufanya kipimo. Lakini nikasema kwamba hapaswi wala sio kwamba lazima aende moja kwa moja kwenda kufanya. Anatakiwa uende ukakae naye doping room na utajaribu kuzungumza naye. Na hii ni moja ambayo baadaye ningeweza kukwambia kwamba kwa nini sasa hivi wanataka asilimia kubwa au karibu wote madisio ambao wanafanya doping control wawe madaktari. Maana yake inabidi ukae uzungumze naye kikawaida, nini kimetokea kuhusu mchezo husika. Na unaruhusiwa kitaratibu kuanzia dakika 5 mpaka 15 kukaa naye. Kama utaona ilikuwa hali ya mchezo na amesharudi kwenye hali yake ya kawaida, mchezaji huyu anakuwa tena yuko kawaida, unaweza ukamwachia akaondoka zake.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mnamchukua mchezaji aliyeonyeshwa kadi nyekundu kwa sababu mnaamini inawezekana kuna vitu vinamuendesha, lakini mnapofika ndani hamchukui vipimo kwanza, mnamwangalia kwamba ndani atacharuka au itakuwaje, akitulia akiwa yuko nomo, manake vipimo mnaweza msichukue.
Hachukuliwi moja kwa moja. Nitakaa, hakuna shida. Baada ya muda wake ukiona ametulia, basi hata kwenye mfumo utakuonyesha mfumo kila kitu, utamwekea recommendation pale kwamba yuko kawaida, labda ilikuwa ni temper ya kawaida, then mchezaji anaruhusiwa, unamruhusu aondoke zake.
Maana inawezekana baada ya kadi nyekundu akifika ndani hata swali ukimuuliza unaona da, huyu mbona kama yuko kawaida.
Yes, hayuko kawaida. Ukiona ana behave tofauti, basi ripoti pale itakuwepo na ataingizwa kwenye majina pale.
Unajua hapa kuna jambo hapa.
Hapo kuna jambo, ataingia kwenye orodha ya wale wengine, atatoa sample pale na atasign form, then ataondoka.
Lipo tukio ambalo nilishuhudia mchezaji akiwa ameonyeshwa kadi nyekundu na wewe ulihusika ukamchukua mchezaji yule moja kwa moja mpaka kwenye doping room. Mkishafika kule, nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na mchezaji sasa huyo ambaye ameonyeshwa kadi nyekundu?
Mara nyingi kama lugha kidogo zinakwendana, Kama mimi ni English speaking, natoka English speaking country na yule labda let's say ni French speaking, kuna lugha gongana, inakuwa changamoto, lakini hata utamruhusu akae na utakaa, utaendelea kuangalia mechi pale kwenye TV, ukiangalia kama kuna chochote ambacho ni tabia zisizo za kiungwana zinaendelea au amekwisha tulia. Hata hili ilitokea juzi, mechi ya mwisho ya Algeria na Niger, tulipata red card moja. Lakini hakuwa akizungumza lugha anayozungumza na mimi sikuwa nikizungumza lugha anayozungumza.
Anazungumza.
Lakini alifika chumbani na kwenye chumba cha test amekaa ametulia, hana cha kusema, anakwambia tu football, football. Amekosea, ni makosa ya kawaida ya kimchezo. Basi unakaa naye kwa muda fulani, ukiona yuko kawaida ametulia na yeye anaendelea kuangalia mchezo, basi unamwachia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kiutaratibu kuweza kuangalia, je, Tabia za kimichezo ambazo amekwisha kosea na huku anaendelea ametulia au anaendelea kutokuwa mtulivu.
Mm.
Kama unaona hatakuwa mtulivu, hapo kuna jambo.
Mm. Mm.
Kama ameshapata kadi nyekundu na amefika kule ametulia na unaona bado hajatulia, maanake kuna jambo hapo. Inabidi kwenye mfumo aingizwe kwenye orodha ya kuweza kuchukua vipimo.
Zanzibar ilikukuta hivi yani.
Ilinikuta, imeshanikuta mara kadhaa. Kwa kidogo nimekuwa mzoefu sana, kwa sababu nakutana na wachezaji wa aina mbalimbali, wa mataifa mbalimbali, wenye tabia mbalimbali, lakini kiujumla naweza nikasema wengi ni more professionals.
Mm. Mm.
Wanajua hizi taratibu kwa sababu kabla ya michuano wengi wanapewa semina.
Mm.
Semina elekezi kwamba kutakuwa na taratibu hii na hii. Hata CHAN tulikuwa tunafanya hivyo kwamba kabla ya michuano kuanza, ndio maana unaona nilikwenda kwenye kituo mapema.
Mm. Mm.
Maana kuna kwenda kuzitembelea timu zote kwa Kenya kwenye mechi ambazo zilikuwa zinachezwa uwanja wa Nyayo.
Ulikuwa Kenya. Mm. Mm.
Kwa hiyo utaratibu ni kwamba mnazitembelea timu zote na kwenda kutoa elimu kwa kila timu, kwa kila timu kwa wakati wake.
Mm.
Kwa hiyo kila timu utaitembelea, mtazungumza nao kwamba kutakuwa kuna hili na hili na hili na hili.
Mm.
Kwa hiyo mchezaji anakuwa anajua kwamba muda wote nitafanya doping, nikifanya makosa uwanjani nikapata kadi nyekundu nikiadhibiwa, nitakwenda doping. Kwa hiyo wengi unakuta wana behave professionally kwa sababu wanajua adhabu ni kali.
Mm.
Utapokuwa umeambiwa unaenda doping room ukasema siendi, au umeambiwa kutoa sample kwa ajili ya vipimo unasema sitaki, wala hakuna haja ya kumgusa wala kumlazimisha.
Mm. Mm.
Ni mfumo wenyewe utakupeleka tu nini cha kufanya, na adhabu ni kali.
Mm.
Kwa hiyo kwa aliyekataa
Kwa aliyekataa. Manake inaonekana ni kama vile unajijua kwamba kuna matumizi ya kitu umetumia ili kusisimua misuli, ndio maana hutaki kufanya.
na adhabu inaweza kuwa kali, ni bora wachukue vipimo, hata kama wakikukuta yanazungumzika mengineyo, kwa sababu unaweza ukachukua dawa za kawaida za matibabu alafu zikawa zimezuiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna dawa ambazo tunatumia za matibabu kila siku.
Mm. Mm.
Kwa mfano dawa za kutibu pumu haziruhusiwi michezoni.
Mm. Unasema?
Dawa za pumu kuna
Mm. Zipi za zile inhaler za kujipuliza?
salbutamol. Salbutamol, salmeterol haziruhusiwi michezoni.
Eh. Kwa nini?
Ni kwa sababu zinaleta zinaongeza nguvu kwa mchezaji. Kuna baadhi ya dawa ambazo zinawaletea watu, unajua kwa mfano salbutamol au salmeterol ambazo tunazitumia katika pumu, maanake kazi yake si ni kuongeza size
Mm. Ah, ya misuli.
ya ile pipe ambayo inapitisha na hewa, si ndio?
Eh.
Maanake mwenzako atakuwa na oksijeni ya kutosha kuliko wewe ambaye hujaitumia.
Kwani zile dawa unaweza kutumia hata kama huna pumu?
Wengine ndio hicho sana nakwambia kwamba kuna wengine wanazitumia kwa manufaa kupata advantage katika mchezo kuliko wengine ambao hawazitumii.
Mm.
Kuna yuko vizuri zaidi.
Anakuwa na pumzi zaidi.
Kuna wengine wanafanya dawa za sukari.
Mhm.
Dawa za sukari pia haziruhusiwi. Hizi metformin hizi haziruhusiwi.
Mm. Kwamba mtu anajidunga ile sindano wakati hana.
Kuna watu wanajidunga. Hana, sio mgonjwa. Kwa hiyo ikitokea mchezaji anatumia dawa zile, kuna kitu tunakiita therapeutic use exemption.
Mm. Mm.
Maana yake anatumia dawa kwa ajili ya matibabu, inabidi aombewe exemption.
Mhm.
Sasa inategemea kama anashiriki michuano ya CAF, maana yake kuna utaratibu maalum.
Mm.
Kibali kinaombwa mapema kadri iwezekanavyo, kwamba sisi kwenye timu tuna mchezaji ana pumu au ana sukari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitakachofanyika, mtaandika dawa anazotumia na dosage yake, alafu mtasubmit CAF.
Mm.
Medical committee itakaa, watajadiliana kiwango kinachotumika na kama inaweza kukampa exemption au atahitaji vipimo zaidi yeye, kamati na yeye na mchezaji husika, ili apate hicho kibali.
Mm.
Kwa hiyo kibali hakiwezi kuombwa siku ya mechi kama leo.
Mm.
Leo mna mechi unaomba kibali leo. Hiyo hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine ni wagonjwa na wanatumia hizi dawa. Na ni zipo nyingi.
Zipo nyingi sana. Kuna dawa za maumivu makali, kwa mfano tramadol hairuhusiwi kwenye mchezo. Kwa hiyo ni dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya matibabu, kwa hiyo zinaombewa kibali.
Hii orodha ya dawa hizi mnazipatia timu au mnazungumza na madaktari kwamba kuna 1, 2, 3, 4?
Ndio, huwa tunazungumza na madaktari wengi wa timu wengi na wengi tunawashauri kwamba kabla ya kutoa dawa kwa wachezaji, jaribu kuzipitia uangalie, kwa sababu uzuri wa ile orodha huwa inatoka kila mwaka, kila Januari inatoka kwamba kama kuna dawa zimeongezwa au zimeondolewa, kila mwaka inatoka. Kwa hiyo hii daktari anapaswa kuwa anajiupdate kila mwaka kwamba mwaka huu dawa gani imeongezeka au dawa gani imeruhusiwa, kwa sababu hii ni tunaita continuous.
Imeruhusiwa.
Wanafanya research kila mara. Unaweza ukakuta kesho mwakani wakasema labda paracetamol hatuiruhusu. Kwa sasa hivi wanaendelea kufanya research kila siku, wanafanya research ku update zile dawa, zingine wanaziongeza, zingine wanazipunguza. Kwa hiyo tuna madawa mengi, orodha ni kubwa, na ndio maana sasa hivi tunapambana sana kuhusu kwamba kwenye vilabu kuwe na madaktari.
Madaktari wa kweli.
Madaktari qualified. That's why unaona, ndio maana unaona hata swala la CAF kidogo linakuwa na level juu kwamba wanataka DCO asiwe DCO kama DCO. Nadhani umeona mwaka huu imekuwa mabadiliko kidogo kwamba wewe doping control lazima uwe daktari, kwa sababu pia unakuwa venue medical officer and the doping control officer.
Yeah. Okay.
Maana yake kwa sababu kuna situation ambazo zitakulazimu ziandikwe kidaktari zaidi.
Kidaktari. Umekuwa ukiendelea kupata teuzi hizi FIFA, CAF, kwenye mechi za vilabu, mechi za timu za taifa, lakini umekuwa ukipata mechi moja moja kwa maana ya CAF Champions League, CAF Confederation, lakini mechi za national teams pia na vitu kama hivyo. Wakati huu umepata uteuzi wa kuwa mmoja kati ya madaktari ambao mnahusika na doping katika mashindano ya CHAN, maanake ni shindano kubwa. Experience yako ni nini?
Kwanza nashukuru sana maana nafasi ilikuwa ni finye. Tulipata nafasi madaktari watano kwa Afrika yote kuweza kusimamia hii.
Watanzania wangapi kati yao?
Nilikuwa peke yangu.
Okay.
Sio Tanzania tu, East Africa.
East Africa.
East Africa. Kwa hiyo nilipata nafasi, nashukuru. Experience ambayo nimeipata katika michuano hii kwa kweli ni kubwa. Ni kubwa kwa maana ya kwamba awali tulikuwa tukifanya doping control officer, unakuwa unadili na doping tu wakati wa mchezo husika. Lakini sasa hivi wamebadilisha kwamba wanataka doping control awe qualified daktari. Maana yake nilikuwa pia daktari wa mchezo. Maana yake venue medical officer. Maana yake inabidi ufike katika mchezo mapema, ukague ambulance zote, uangalie exit wakati wa emergency watatokea watu wapi, una idadi gani ya madaktari ambao watakuwa wako qualified kuweza kufanya emergency issues uwanjani kwa wakati ule. Inabidi tuwe na vifaa ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu akianguka, kwa mfano amepata mshtuko wa moyo. Kwa hiyo ni kazi ambayo lazima uifanye kabla hujaanza kufanya doping pia katika mchezo husika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni experience kubwa ambayo nategemea hata sisi kwenye ligi yetu, kwa sababu imeshaongezeka ubora, tunaweza tukaanza hata mwaka huu kuwa tunafanya. Lazima tuwe tunahakikisha kwamba tuna usalama wa washabiki wetu, usalama vile vile wa benchi la ufundi na watazamaji wengine kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani tunaweza pia na sisi tuka improve, tukawa tunakwenda hata ile level ya CAF. Nadhani pia itakuwa ni jambo jema na litaongeza ubora wa ligi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani experience niliyopata safari kwa kweli ilikuwa ni jambo jema, jambo jema, na nimeona kwenye upande wa doping wachezaji wengi wana elimu ambayo inawafanya wasiwe na ubishi usiokuwa wa maana. Yaani wanaelewa taratibu za mchezo na nini kinapaswa kufanya. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni Ni uzoefu, experience nzuri ambayo nadhani pia ina faida kwa taifa kwa sababu nimepata nafasi kuiwakilisha taifa, nimeweza kufanya kadri nilivyoweza ili nisiuangushe utawala ambao umenipa endorsement ya kwenda kulitetea taifa.
Experience nzuri. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jambo jema.
Sawa. Mimi pia nikupongeze kwa kuendelea kupata teuzi hizi kutoka CAF, FIFA, mashindano makubwa, unawakilisha vizuri Tanzania, lakini bendera ya Tanzania inapepea vyema kwa sababu unaendelea kupata teuzi kwa sababu unafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Mambo ya professionalism bana, hayanaga mkato haya.
Hayana mkato, hayana mkato.
Sawa sawa. Basi Dokta, mimi nikushukuru sana. Bado tunayo masomo mengi sana katika eneo hili la doping kwa sababu kila tunavyoendelea umeendelea kufungua kodi. Kwa hiyo maanake ni kwamba ni vizuri pia tukaendelea kutoa elimu hii kwa watu mbalimbali ambao wanatutazama sasa hivi, kama ambavyo hapa leo umefungua kodi ya dawa ulizozitaja hapa ambazo mtu hawezi kuzitumia na vitu kama hivyo, lakini majeruhi pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tutakuhitaji wakati mwingine Dokta. Leo tukushukuru kwa somo hili ambalo umetupatia.
Nashukuru sana. Muda wote karibu.
Asante. Hii ni elimu ambayo tunaendelea kupeana hapa hapa katika TFF TV, na nikushukuru sana kwa wakati mzuri ambao tumekuwa pamoja. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, lakini niwashukuru wale wote ambao wamekuwa sehemu ya kipindi hiki, Innocent Okama pamoja na Cosmas Komba ambao ndio watayarishaji wa kipindi hiki, lakini wale wengine wote ambao wako nyuma ya kamera ni washukuru sana kwa kuweza kufanikisha jambo hili na elimu hii kuweza kuipata. Basi wakati mwingine pita kwenye mitandao ya kijamii Tanfootball, unaweza kupata elimu nyingine ambayo pengine hujaipata hapa katika TFF TV.